Sasa nasema hivi, President alituambia mzuri, akatuambia hawa watu wameiba pesa ya government watarudisha, akasema haki watarudisha. Hatujui sasa hii maneno ya koti ikienda pale kotini inafanya namna gani? Hawa watu wako free na tunasikia ni mapesa, wako na pesa nyingi. Sasa tuseme kama wanasema hii mambo ya madamu ilikuwa imesemekana damu sijui ziko ngapi ile inataka kujengwa, mabarabara ni gani inataka kujengwa, pesa imeibiwa yote, imeisha. Na tunaona wakiendwa kwao uko Runda wapi, tunaona kwao kukiendwa pesa, unasikia siko kwa magodoro, sijui iko wapi. Na Mkenya ule mdogo akina Ruto, huyu mwingine anaitwa huyu wa Treasury Rotich, na huyu Mkikuyu mwingine sijui alikuwa anaitwa sijui huyu Waititu, ni wengi hata majina yao hatujui. Na kwa maji, kwa stima tukasikia ile 400 milioni hiyo tukasikia imeenda, na gari tu wako free tu, wako huko nje tu wakikula mali yao na nini na nini. Lakini tunauliza hii pesa ikirudishwa hii yote, president vile alituahidi kotini, tunasikia watu wametoka na board, watu wanatoka na board, watu wanashindwa. Hii pesa ile ameiba tu ndio anatoa board. Sasa hii pesa ikirudishwa, tunaona haki na maproperty zao siuzwe, property zao ile pesa ihesabiwe yote, kwa sababu kama huu Haji tunaona Haji anafanya kazi kabisa, Haji anafanya na kinu, wanafanya kazi yao kabisa, lakini mambo ikifika kotini mambo yote inasakamatana. Sasa kitu ya mwisho vile ningeomba mimi, hii Kenya tuko, hakuna pahali ingine tutaenda. Hawa ma CS na ma ministers na wamepatiwa kazi na Uhuru Kenyatta, wale wote wako na maskando, wale wameiba hii pesa, they are very comfortable at their homes where they are. Mungu hawaguse vile wanaenda kanisa, warudishe hii pesa, warudishe tu. Wakirudisha pesa Kenya, Kenya itakuwa pahali ingekuwa.